Star wa soka aliyewahi kuitumikia klabu ya US Monastir, ambao ni hawa tu juzi juzi wamecheza na klabu ya Yanga kutoka katika taifa hilo la Tunisia, ameripotiwa kujiteketeza kwa moto, na hiyo ni mara baada ya kukerwa na mashtaka ya ugaidi ambayo yalikuwa yamefunguliwa dhidi yake, yeye akidai kwamba hakukuwa na haki kwa sababu ni uonevu na kulitokea ubishani tu yeye pamoja na muuza ndizi. Sikiliza hii. Mwanasoka huyu ni Zar Issaoui. Yeye alionekana katika video ambayo imerekodiwa na kisha kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimwonyesha akiwa anapiga kelele akitoa maneno ambayo alikuwa akisema kwamba ameshtakiwa kwa ugaidi na maafisa mara baada ya mzozo na muuzaji wa matunda. Katika ujumbe tofauti alisema kwamba ameamua kujihukumu mwenyewe kifo kwa kujichoma moto. Kulikuwa na makabiliano mabaya kati ya mazishi ya kijana huyo mwenye umri wa miaka 35 siku ya Ijumaa iliyopita katika mji ambako amezaliwa wa Hofs, na hiyo ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya taifa hilo. Mchezaji huyo Issaoui alikuwa anatuhumiwa kwa ugaidi na maafisa wa polisi mara baada ya kulalamika kwamba hakuweza kununua ndizi mara mbili kwa bei ambayo alikuwa ameizoea, na akisema kwamba muuza ndizi alikuwa amezidisha bei. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook kabla ya kifo chake, mwanasoka huyo alikuwa ameandika kwamba kwa mzozo na mtu ambaye anauza ndizi kwa dinari 10 ninashtakiwa kwa ugaidi katika kituo cha polisi. Ugaidi kwa malalamiko kuhusu ndizi. Sina nguvu zaidi. Wacha polisi fahamu kuwa hukumu hiyo itatekelezwa leo. Katika hatua yake ya kupinga hilo, Issaoui akaamua kujichoma moto hadi kupoteza maisha. Habari zaidi zinasema kwamba ghasia zilizuka katika mazishi ya mwanasoka huyo, huku waandamanaji wakiwarushia mawe polisi ambao walikuwa wakifyatua mabomu ya machozi. Alikuwa mchezaji wa zamani wa timu ya ligi kuu ya Tunisia US Monastir na baba watoto wanne. Kaka yake aliwaambia wanahabari wa eneo hilo kwamba Issaoui aliungua kwa kiwango cha 3 na madaktari hawakuweza kuokoa maisha yake. Hatua yake ilikuwa inajirudia katika kile kilichotokea katika maandamano ya mwaka 2010 wakati mfanyabiashara mmoja aliamua kujiwasha moto barabarani aliyefahamika kwa jina la Mohamed Bouazizi aliyeteketea kwa moto. Hilo lilianzisha wimbi la maandamano ambayo yalipelekea kupinduliwa kwa Rais Zine Al-Abidine Ben Ali katika mwaka uliofuata.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.